Yuboxtv.
Merci. Thank you. Donc nous, on sait qu'avec Ruvu Shooting, c'est toujours des matchs très difficiles. Je rappelle, l'année passée, nous avons gagné, je crois, difficilement. L'adversaire a eu un carton rouge, je crois. Et chez eux, on a fait, je crois, 0-0, un match nul. Là, on le sait, on s'est préparé en conséquence. Cette difficulté s'est confirmée à l'entame de la première mi-temps, d'autant plus que l'adversaire a changé son habitude de jeu. On jouait vraiment en 3 dans l'axe, donc un style de 3-5-2. Et la réaction dans la première mi-temps par rapport au nouveau dispositif de l'équipe adverse.
Kwanza mechi yetu na Ruvu Shooting huwa inakuwa mechi ngumu. Nikikumbuka mwaka jana tulimfunga Ruvu Shooting baada ya mchezaji wao mmoja kupata kadi nyekundu. Mechi ya marudiano awaza tulitoka nao draw. So ina maana ni timu ambayo huwa inatucomplicate sana tukikutana nao. Isitoshe leo walikuja na mfumo ambao tofauti na mfumo ambao wanacheza. Walicheza na mabeki watatu, viungo watano na washambuliaji wawili. Sasa wachezaji wetu wakashindwa moja kwa moja kuadapt system ya nani ambao wanaocheza Ruvu Shooting. Tukashindwa jinsi ya kuwaambia kipindi cha kwanza ili wajue namna ya kubadilika. Ndio maana mliona kipindi cha kwanza amejikuta Mayelle mwenyewe mbele ya madefender watatu ambao ni warefu. Sasa kipindi cha pili ikabidi kukaa na wachezaji kuwaambia inabidi mbadilike, sababu wao wanacheza na mabeki watatu, viungo watano na washambuliaji wawili. Mtafute mbinu ambao mtakaotumia ili tupate magoli. Alhamdulillah magoli yamepatikana mawili, ushindi ndio muhimu. Isipokuwa wachezaji pia hawapo kabisa 100 kwa 100 kutokana na jinsi kuna wengine ambao wamechelewa kujiunga na klabu kutoka kwenye timu ya taifa, na kama Kisinda walihitaji kumpa muda mwingi ili acheze arudi kwenye ubora wake, sababu alikuja ana siku nyingi alikuwa hajacheza. So yote yale yamechangia. Kuna baadhi ya wachezaji wengine baada ya kutoka national team wengine hawajajiunga na timu. So mara nyingi huwa inatokea kama baada ya hizo FIFA international break wachezaji wakirudi wanakuwa hawapo kwenye ubora wao. So wanachokifanya hapo ni kutengeneza jinsi watarudi kwenye umoja na kuangalia jinsi ya kupata matokeo mbeleni.
Karibisha maswali matatu tu.